Mke wangu, ni muda mrefu sana ninakaa hapa kwako. Najua umechoka na umenichoka mimi kuwa ombaomba kwako. Kama mwanamume sijisikii vizuri kulelewa na mwanamke wangu. Ninakwenda mkoani, kuna kazi mshikaji wangu amenitafutia, ngoja nikajaribu bahati yangu.
Utajua mwenyewe. Nimechoka. Huu mwaka wa pili nakulea kama mtoto. Sasa nisikilize, ukikosa kazi huko usirudi tena hapa. Mwanaume gani wewe? Sikupendi tena, nimechoka kustiri jamani. Kaa.
Vero, mke wangu, maneno yako ni makali sana na yanachoma moyoni. Naelewa ni ngumu kwa mwanamke yeyote kuishi na mwanamume maskini kama mimi, tena siokuwa na kazi, lakini Mungu ni wetu sote. Kwa heri mke wangu, kwa heri ya kuonana.
Nenda bwana wewe. Wewe huchoki kula pesa usijue inatoka wapi?
Kosa langu kumpenda, kosa langu kumheshimu. Kama kumpenda kosa, nimekubali sawa, ila si ndo yeye kwenye mabonde na milima, panda tutashuka wote, si ndo yeye maradhi na uzima, baby tutakuwa wote, si ndo yeye alisema atanipenda bila kujali chochote. Ona imekuwaje.
Hello sweetheart.
Mambo kipenzi?
Poa, uko poa?
Niko poa. Vipi, uko poa mpenzi wangu?
Niko poa. Huyu kikaragosi ameondoka. Tafadhali mfalme wa moyo wangu, nilikuwa naomba uje nyumbani tuenjoy, tufurahie maisha. Nimemisi sana penzi lako.
Nakuja mpenzi wangu, niandalie kahawa leo, nina surprise kwako darling. Nakupenda wewe kipenzi, malkia wa moyo wangu, mahabuba la azizi, love you so much babe.
Sawa kipenzi cha moyo wangu.
Nakuja soon baby.